Na kutongoza, mtu anatongoza huyo, huyo mwachie asilipe, huyo wangu mwenyewe. Makonda wana vimada. Mwanamke anatizama daladala gani ambayo nitapanda bure, anainuka kwa vidole ase, akiona hiyo ya charobaro ambaye anamtaka yeye, anasema, anamwambia sasa mwenzie, hiyo twenzetu, hiyo silipi mimi, yangu mimi ya kawaida, hiyo silipi. Wala si kama labda kuna mtu atamlipia. Konda. Mwisho anasema mzigo wangu, unaujua kama mzigo wa dhambi eh? Na konda utamuona wakati huo, unaweza kumwibia hata pesa ukishengia huo mzigo wake. Unaweza kuwa usilipe, hana habari. Kiti chake yeye cha kukaa pale mlangoni anasahau, anakwenda kukaa naye. Sasa vipi kwa anahesabu mambo? Sasa leo ndo nije jioni. Nije, leo njoo basi. Basi ungeniachia angalau pesa hela akula. Anamkatia pale pale. Zama huku na geuka huku 10 anampa. Ndo pesa zinavyokwenda za watu wahuni, zinakwenda katika mambo ya kijingajinga. Anakata 10,000 hapo. Basi tutaonana bado za kwenda huko. Na akenda anaambiwa pale pale kashakata 10, anaambiwa ukija uje na chips eh. Maana leo hizi chips zimekuwa ndo za kutongozea hizi. Hizi chips hizi zimekuwa za kitongozo kikubwa. Maana kuna vitongozi tongozi vinavyopelekea watu kuingia katika maasi. Si mtu watu wameziona hivi sasa, lakini chips hamzisemi jamani. Chips hatari, watoto wa shule wameteketea kwa chips. Vifukofuko hivi vya chips. Ndo kuna safari moja kwenye mada nikazungumza utamu wa chipsi, nikaweka dash dash, mwisho nikabidi sikuweza kujizuia, nikabidi niseme. Nikabidi niseme moja kwa moja, nilisema utamu wa chipsi si pilipili manga, si chochote, si kile unachokiona we, labda mishkaki. Utamu wa chipsi mimba. Peleleza we, wala si matusi kusema hivyo. Utamu wa chipsi mimba. Hii itakuwa mara ya pili kulisema neno hilo. Na haya wanahakikisha mpaka hao wanaouza chips anasema bwana, hapa bwana jamaa wanakuja wakanunua chipsi wengi sana kwa kwenda kupeleka kwa mahawara wao, na vitoto vya skuli vinakuja vingi sana. Napeleleza kwenye meza za chips, utizame hivyo vitoto vinavyokuja. Kwenye mihadhara watu hawendi kuliko kwenye meza za chips kwa wale watu wadoeleaji wale. Maana tunaweza kwenda hata na sisi huo ujauzito kwa majumbani mwetu tunautaka. Unaweza ukaniona pale ukasema, je, sazi vipi na wewe utamwa chips utapatikana? Usipatikane kwani ni nyumbani, mpeleke bwana vichipsi chips bwana, msije kujichekesha mkapeleka vichipsi vya kuhonga. Majumbani mpeleke chips huko, sio mkapeleke kwa watu wahuni. Kuna watu kazi yao hiyo tu.